Kanisa la sasa lina uhaba mkubwa la watu watii na wanyenyekevu. Taifa lina uhaba mkubwa wa watu watii na wanyenyekevu. Haijalishi dini gani. Utii na unyenyekevu katika jamii, katika familia ni jambo ambalo limekosekana sana. Taifa la sasa linataka vijana wenye utii na unyenyekevu. Haijalishi wanamwamini nani, lakini utii na unyenyekevu. Ukiwaona wazee tulio nao wanasikitika kwa sababu utii na unyenyekevu haupo. Yesu anasema kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Nafahamu ni katika Yohana hii 20. Kwa hiyo wachungaji ninyi nane mnatumwa kama Baba alivyomtuma Yesu mwenyewe. Mtakutana na watu wanaopigia makofi, kumbe ni wanafiki. Hawa wana unafiki mkubwa sana. Narudi kwenu washarika hawa. Wapo watakao kupigia makofi siku ya leo, lakini baada ya muda watakupiga makofi. Kumbuka, unapigiwa makofi leo, lakini baada ya muda utapigwa makofi. Hasa kwa wale ambao hawaelewi kama hawa wanatumwa na Yesu mwenyewe. Hawa hawatumwi na Baba Askofu Mwakihaba. Hata yeye na timu yake wanakaa na kuomba. Hivi Masebe tumpeleke nani? Kiwira tumpeleke nani? Roho Mtakatifu anawaongoza. Alafu wewe unakwenda kuwatikisa. Una tofauti gani na wale ambao walitumiwa manabii wakawapiga na kuwaondoa? Ziko sharika ambazo kule kwetu sio Konde. Ziko sharika ambazo mchungaji ukimtuma asema, Baba Askofu, hivi hakuna usharika mwingine pale panatisha? Kuna watu wakorofi. Lakini nimesikia watu wa Konde, nyinyi sio wakorofi. Mnapenda wachungaji. Wapendeni hawa wapendwa, wapendeni. Wasaidieni. Wasaidieni sana. Ndugu zangu, mnatumwa katika kipindi ambacho washarika wengi hawapendi kuambiwa mapungufu yao, wanapenda kusifiwa. Kimsifu msharika watasema huyu ndio mchungaji mzuri. Ninyi kafanye kazi ya yule anayewatuma. Hata kama washarika wote hawatakupenda, hakikisha aliyekutuma Yesu anakupenda. Hata yeye alikataliwa. Lakini pia mnatumwa katika kipindi kigumu sana chenye mafundisho ya uongo na potofu ambayo kwa bahati mbaya yanawavuta sana washarika hawa, na taratibu nyingi ambazo mara nyingine wala hazina maana. Kaa fikiri, kama Roho Mtakatifu anakuambia uanzishe Morning Glory, anzisha. Lakini Morning Glory hiyo isiwafanye watu wasiende kulima. Na Roho Mtakatifu ni yule aliyemtokea mchungaji, kama limetoka kwa Mungu atawagusa washarika. Tunapita katika kipindi kigumu ambacho watu wanapenda sana kuaguliwa aguliwa. Watu wanapenda kuaguliwa, waambie mambo ya kesho. Oh, no, no, no. Yaani hakuna tofauti na wapiga ramli. Na wanataka wambadilishe mchungaji wao naye aingie humo humo. Vimafutafuta, chumvi chumvi, picha za watumishi na vile unavyovitumia. Tunaishi katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho kinaleta mchanganyo sana na kuwafanya watumishi hawa walioelimishwa vizuri sana, yale walioelimishwa chuoni wanakuta akifika katika usharika wanachanganyikiwa. Yani demand, hitaji ni tofauti.
Tofauti. Washarika tulionao sasa wanaelewa kila kitu na wana majibu mfukoni mwao. Ninyi wasikilizeni hawa mnaotumiwa, hawa ni watu wa thamani sana, watu wa thamani katika huduma hii ya kichungaji. Washarika tunao wajibu, na wajibu wetu mkubwa sisi wa Kristo. Ninyi hapa Konde mnaita Wakristo, lakini sisi wachungaji ni Wakristo. Ninyi Wakristo, wajibu mkubwa ni kuwapenda na kuwaombea hawa watumishi. Hivi tukiulizana, sitaki mnyoshe mikono, ni nani hata kwa wiki hii amethubutu kumwombea mchungaji wake? Ni nani? Kama hukumwombea, Mungu akusaidie sana, akukumbushe. Roho Mtakatifu akukumbushe kuwaombea. Wanahitaji maombi. Yeye yuko mmoja, ninyi mko wengi pale, hamna hata mmoja aliyethubutu kumwombea. Lakini wajibu wetu mwingine, tuwasaidie wawe huru kutusaidia na kutuongoza. Wale rafiki zangu 8 niliwauliza swali gumu sana. Ninyi mnawachunga, mnakwenda kuwachunga washarika au washarika watawachunga nyie? Kuna washarika wanachunga mchungaji mpaka mchungaji anashindwa kumchunga. Utafanya nini? Mtu amekuletea kiroba cha sukari kila wiki, utasema kitu hapo? Hata zawadi mnazowapelekea zisitufanye tuwazibe midomo. Hata wakati mwingine mpelekee hata kwa siri asijue. Ningekuwa na semina ya wachungaji tu, ningewaambia mfano wangu mwenyewe, lakini hapa sisemi, na Roho Mtakatifu amesema usiseme. Tuwasaidie. Ukaribu wetu na watumishi hao uwe na mipaka, ili wabaki kuwa sauti ya Mungu katika sharika na mitaa yetu. Ndugu zangu, nimesema hapa kwamba kama kuna jambo nililofanya katika, nimelisikia kwa wakati mwingi katika kipindi changu cha uaskofu, kila usharika, na jambo gumu, na najua hata Mwakihaba nalo ni jambo gumu, kila anapopita, we tuletee mchungaji mzuri huyu, huyu tuletee mchungaji mzuri. Si hata sisi tunasema tuletee mchungaji mzuri. Yaani ndio maaskofu wengi wanaumia. Sisi askofu ndo ana nafasi ya kujua nani aende wapi. Hizi halmashauri, basi nisiende sana huko. Bwana Yesu asifiwe. Peni mzigo askofu ili naye akajibu huko. Baba askofu, tuletee mchungaji mzuri, mchungaji mzuri. Sasa moyoni huwa siwaambii kabisa. Moyoni huwa nawauliza, hivi wewe ni mzuri unapotaka mchungaji mzuri? Au tukimpeleka mchungaji mzuri, mbona wewe hujawa mzuri? Mungu atusaidie sana. Kanisa sio social club, sio mahali pa kuburudika burudika, ni mahali pa kujiandaa kwenda mbinguni. Wachungaji wenzangu, naomba wachungaji wote sasa, ninaomba pale mlipo tu tusimame. Wachungaji wenzangu, na kama una kitabu chukua kitabu. Tutaimba mafungu mawili ya 390. Tutawaimbia washarika kwa sababu huu wimbo ni wetu. Bwana asema ni mtume nani? Bwana asema ni mtume nani? Nani, nani Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Naomba na fungu lile la 4. Waniambia usiogope, utapata.